Unapata umeenda kutembelea mwanaume na anajua tu jenda yenye imekupeleka huko ni agriculture, yani ukulima. Unafika hivi na mwanaume mnakaa sitting room, mnapiga story, mnapiga story. Ng'ombe imekatwa hata haisenzi hapo umekujia farming.
Ng'ombe ni ng'ombe tu.
Unaenda bedroom. Na wanaume kuanzia leo ukiona mwanamke ameenda bedroom alafu akuje sitting room ati amekujia charger. Jua wewe ndio charger mwanamke anahitaji kuichajiwa.
Nikishampindua tu.
Wanawake wote wameumbwa tofauti tofauti.
Oh yeah.
By the way, mwanaume hajawahi kupenda mwili mzima wa mwanamke. Anapenda part.
Oh yeah.
Kama ni sura, sura.
Sura yako mzuri mama.
Kama shingo, shingo. Kama kifua, kifua. Kama kiuno, kiuno. Kama miguu, miguu. Mwanaume apendagi mzima. Kuna kapati ambako anakapenda.
Oh yeah.
Kama ni kasura kako amekapenda yako, jitahidi kukatengeneza. Siku kakikaa unamuondoa. Kama nini, yani kuna kapati fulani ambako anakapenda kwenye mwili wako. Ndio maana ukuta kila mkiona mtasikia, "Ii, umejaliwa miguu, umejaliwa miguu."
Allah.
Unajua yeye kavutiwa na miguu. Umejaliwa kifua, si umejaliwa shingo, ina nani shingo. Kwa hiyo hakuna mwanamke mbaya.
Oh yeah.
Lakini kwa nini wanaume wanakutangazia uchumba alafu wanakukimbia?
I'm Kenyan, so you know I'm a marathon runner.
Sio kwamba una tatizo lolote. Shida ya mwanaume ni pochi yake.
Oh yes.
Isiguswe mara kwa mara.
Oh yes.
Sasa wewe mnaamka asubuhi unataka ya supu, amekurushia. Una mchana unasema lunch, amekurushia.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Jioni unasema hiki, amekurushia. Kamjalala bando, nataka bando, niunge airtime, si nini? Atavumilia siku ya pili, ya tatu. Mwisho anaanza kujiuliza, hiki kiumbe nitakiweza kweli kwa mwendo huu? Yaani sijamuoa tu ananisumbua hivi akiwa ndani. Vijana msiogope, ukimleta ndani hawasumbuagi, kwa sababu gavana kisha pewa jimbo, mbunge akipata jimbo, kuna kampeni tena? Hakuna kampeni. Ukiona na kusumbua sumbua, oa, weka ndani, umejipunguzia kuombwa kila siku.
Whoever gave you this idea?
Kwa hiyo binti, ili ufikie malengo, punguza hiyo mizinga. Nikasema wakati mwingine mabinti, tumieni akili ya kuteka vichwa vya wanaume, kwa sababu vichwa vya wanaume havitaki hela zitoke mara kwa mara. Kwa wakati mwingine jikaze, hata mkitoka out, mmekula mmemaliza, wahi mara moja kuomba bill ile nani ile. Kabla hajagusa pochi yake umwambie nishalipa tayari, twende.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
This goes to men direct. Kuna hii tabia sisi Gen Z wanawake hatupendi. Sisi hatupombelezi maisha.
Allah.
Unapata umeenda kutembelea mwanaume na anajua tu jenda yenye imekupeleka huko ni agriculture, yani ukulima. Unafika hivi na mwanaume mnakaa sitting room, mnapiga story, mnapiga story. Ng'ombe imekatwa hata haisenzi hapo umekujia farming.
Ng'ombe ni ng'ombe tu.
Unaenda bedroom. Na wanaume kuanzia leo ukiona mwanamke ameenda bedroom alafu akuje sitting room ati amekujia charger. Jua wewe ndio charger mwanamke anahitaji kuichajiwa. Hii mambo ya mtu demu anaenda bedroom anakujia charger, wewe bado umekaa hapo kwa kiti, umekaa tu umesuba. Koma. Yes, sasa ukiona mwanamke amekuja kwako ameingia bedroom anakujia charger, jua ndio charger. Tafadhali fuata simu yako ende uchajie huko bedroom.
Una shepu, una miguu chupa ya bia, una rangi kama dadangu pale mzuri kabisa, lakini hawakuoi. Hawakuoi. Unavaa vimini wapi? Unavaa bukta wapi? Unaamua kuacha na kifua wazi na kuposti Instagram wapi? Unapata majambazi tu ya kutumia na kuacha.
Emotional damage.
Halafu unalaumu kwamba mimi na ukoo unaotokea hawaolewagi. Kumbe shida hata sio ukoo uliotokea, tabia yako mbaya.
Tabia baya.
Wewe ukikutana na mwanaume siku ya kwanza tu akisha kuomba namba, the next Time you meet him, unaomba hela.
Swali bado moja, shigana pesha shigana.
Ameomba tu namba kaka wa watu, kinachofuata ni kuombwa hela. Umekutana naye amekusalimia tu, ameonyesha ka interest, umeshaanza kusema una vocha. Ndio umekutana naye tu kanisani, amekusalimia, ametabasamu kidogo, Bwana Yesu asifiwe dada, Mungu akubariki, unaimbaga vizuri, unanibariki, umeshaomba nauli. Utaolewa na nani maskini mkubwa wewe? Umejaa shida, yani wewe kila unayekutana naye ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba.
Tuma kitu, tuma kitu.
Una miaka 35 hawakuoi.
Unajua anacheka kwa nini?
Kwa sababu mtu anaona hii ni kioo, ni liability.
Hii ni maajabu.
This one is not an asset.
Oh yes.
Wewe ukikaa na mtu ni kumwelezea matatizo yako. Sina kodi, sina kazi, sina nyumba, sina kiwanja. Sina, hey baby naomba hela ya chips.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Alafu unashangaa kadada ambako hakana shape, hakana sura, lakini hapa zina charge. Akikaa na mkaka anamuuliza tu, what is your vision? Where are you going? Una mpango gani miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo? Unataka kunioa, unataka kunipeleka wapi? Where is the direction of your life? Where are you going? Unaenda wapi? Unaelekea wapi? Mimi ninapajua mahali ninapoelekea. Wewe mwenzangu unaelekea wapi? Una mpango gani na maisha yako? Umesoma mpaka wapi? Una mpango wa kufanya nini? Career yako? Anauliza maswali ya msingi.
Oh yes.
Wewe umeombwa namba, umeshaanza kueleza shida. Nani anataka matatizo siku hizi? Nani anataka shida? Baba yako huyo. Huyo baba yako, wewe umekutana na baba yako huyo. Wewe unakutana na mkaka wakaka wenyewe hawa siku hizi maisha sio marahisi.
Oh yeah.
Wanatafuta hela kwa shida hawa.
Oh yes.
Mtu akipata hela yake hata akikupa buku unatakiwa ushukuru na magoti. Hela sio rahisi kuipata.
Oh yes.
Tumewaletea tena msemo zingine tatu za kuwamalizia siku tukisonga. Wiseman, mwambie.
When a widow has big buttocks, the elders take no time to bury the husband. When a goat goes missing, the neighbor's smell of stew becomes suspicious. Wacha niwache ingine moja mzuri sana. It's only a foolish cat that will eat a pregnant rat.
Rat, malo.